Nachukua fursa hii kwanza kumpongeza Spika wa Bunge Mheshimiwa Job Ndugai kwa ujasiri, kwa kuweza kutoa hadharani, kutamka hadharani na kuomba radhi kwa Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Hassan Suluhu kwa kosa ambalo alilolifanya. Namuombea radhi Mheshimiwa Job Ndugai kama alivyoomba yeye kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu na mwenyekiti wetu wa chama taifa na Rais wa Jamhuri ya Muungano na Amiri Jeshi Mkuu wa majeshi yote Tanzania. Kama walivyo wanachama wengine waliwahi kukengeuka na wakawahi kukosea na waliomba radhi hadharani, na mimi kwa niaba ya wana CCM wa mkoa wa Shinyanga na wananchi wa mkoa wa Shinyanga nachukua fursa hii kumwombea radhi kwa Mheshimiwa Rais kwa makosa aliyoyafanya na kukiri mwenyewe. Ni kitendo ambacho kinaonyesha ukomavu na ni uzalendo wa chama chetu. Pale unapokosea, tumesema ni kujikosoa na kujikosoa, unabidi kujishusha kama alivyojishusha Spika wa Bunge na kuomba radhi kwa mwenyekiti wa chama taifa. Kwa hiyo na mimi naungana kumwombea radhi, namuombea radhi kwa Mwenyezi Mungu ili aweze kusamehewa.